Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nisemee neno moja kama kwa kulirudia kidogo. Mheshimiwa Zitto Kabwe hayuko hapa, amekuwa mwepesi sana kwenye kutoa taarifa fulani fulani, hasa zinazotoka kwenye mabuku yanayotoka Ofisi ya Ukaguzi wa Taifa, yanayokuwa yamewekwa mezani hapa, na watu wengi wanamtafsiri kama shujaa fulani hivi, kwa sababu walioko nje ya bunge hawaelewi taratibu zetu. Kwa kawaida hizo taarifa za ukaguzi kutoka Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, wengine mmezizoea sana kuziita taarifa za CAG, ni English version ya kama vile ni kazi ya mtu mmoja, wakati ni kazi ya ofisi yenye watu wengi sana. Utaratibu wetu kishawekwa mezani hapa, zitaenda kwenye kamati zinazohusika, na kamati zake ni mbili, kamati ya PAC na kamati ya LAC. Kwenye kamati kule watachambua kila kitu, hoja kwa hoja na kadhalika. Hata huyo mwanachama wa Chadema ataitwa PAC. Hata hao sijui nini polisi kama sijui uniform zimefanyaje, litajulikana vizuri kule. Kama nilivyosema wakati fulani, zile ni hoja, ni queries, lakini watu wanawaaminisha Watanzania kila kinachoandikwa na CAG au hiyo ofisi, kila kilichoandikwa mle kwamba ni ukweli wa 100%. Sio hivyo. Yako mambo mle si kweli hata kidogo, tena mengi. Nyinyi kwani si mmekuwa wajumbe wa PAC? Wale mliokaa miaka au bado kabisa? Mbona mnaruhusiwa kuhudhuria kwenye zile kamati? Mbona mnaenda? Mengine kiambatanisho tu akikuweko, mengine sijui nini. Mifano iko mingi. Yaani buku lile linachambuliwa, zinabaki hoja ngapi sijui zile ndio tunawapa serikali. Sasa hizi malizie. Zingine zote zimefungwa. Ilikuwa sijui kiambatanisho gani hakipo, sasa kimeonekana. Ilikuwa vocha fulani haipo, imeonekana. Ilikuwa kwa hiyo kusambaza kama anavyofanya Zitto, kuaminisha wakati hii kitu inatoka kichambuliwe. Kama kiongozi lazima uwe na patience. Kazi ile ina wenyewe. Anachong'ang'ania Zitto ni kutaka kuendelea kuwa mwenyekiti wa PAC kinyemela. Ndio kweli. Kwa nini unatangulia mbele? Upi CAG kasema hiyo tuhuma, weka neno katuhumu kama unataka. Maana unafanya wananchi nchi nzima waamini kwamba kuna mahela madudu gani amefanya hivi, sijui halmashauri ya wapi, halmashauri yake ya Kigoma kwa hati chafu mwaka wa pili mfululizo. Iko kwenye ripoti mle, asemi. Na yenyewe nayo itaitwa, itapewa haki ya kusikilizwa. Ndio maana wabunge walio wengi wamenyamaza, sio kwamba hawajui kusoma yale mabuku, ni kwa sababu hiyo kazi ina mchakato wake, na mwisho tutaelewa nini ambacho kiko ndani. Tukiliweka taifa hili katika misingi ya kwamba kila kinachoandikwa na ofisi ya CAG kwamba sasa ndio, hatutakuwa tunatendea haki. Lazima mtu ambaye amewekewa swali apate nafasi ya kujibu. CAG ni external auditor. Anapoleta hoja external auditor, hoja zile huwa zinatakiwa zipitie zipate majibu. Sasa kama katika hoja zile kuna hoja ya polisi, wanapewa polisi, wanashughulika na huyo mtu. Kama hoja ile ni ya serikali, wanapewa serikali, wanajua jinsi nini cha kufanya na kadhalika. Sasa mwenzetu huyu ni haraka haraka anapeleka kwa ili yeye aonekane yeye kama yeye is the best, lakini bunge na wabunge wote hawajui kusoma taarifa na kadhalika, jambo ambalo si sawa sawa sana. Hatumkatazi, havunji kanuni yoyote, lakini ni kule kuwahiwahi ambako si tunakuhitaji kule. Yani kwa hiyo anaonekana wa maana kweli huko, eti ana taarifa. Taarifa ziko wazi. Ziko wazi.
Ni vizuri tukajua taratibu namna ya kwenda, tutaenda vizuri tukienda hivyo. Na katika maisha jizuie sana kuwatuhumu watu kama kiongozi wa kisiasa au kiongozi yoyote. Jizuie sana, dhambi kwa Mungu. Wape nafasi hao watu waliotajwa wajieleze. Wakishajieleza, kama hawana maelezo, sasa toka nje. Una shida gani? Una haja ya kuwahi? Toka nje sasa, eleza. Kuna watu wameitwa hawakujieleza wala lolote na hawajachukuliwa hatua na kadhalika. Itakuwa ni jambo ambalo ni sahihi.
Subscribe MCL Digital.